Benki za kibiashara humu nchini zinasema kuwa chamko la pili au la tatu la virusi vya Corona litasababisha kupungua kwa shughuli za kukopesha pesa, kwani wengi wa wale wanaochukua mikopo watatatizika kulipa mikopo hiyo kutokana na vikwazo vya kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19. Vilevile, mwenyekiti wa chama cha wenye benki nchini Joshua Oigara hata hivyo ana imani kuwa kuwasilishwa kwa chanjo dhidi ya COVID-19 humu nchini kutawezesha kulegezwa kwa vikwazo vilivyoko na kuimarisha shughuli za kiuchumi. Kwa hizi na habari nyingine zaidi, huu hapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Chamko la pili la virusi vya Corona linaloenea katika baadhi ya nchi za bara Ulaya litaathiri zaidi biashara ya uuzaji bidhaa nje ya Kenya, kwani baadhi ya maeneo makuu yakiwemo Uingereza yametangaza kusitishwa kwa shughuli ili kujaribu kudhibiti virusi hivyo. Chama cha wenye benki nchini kinabashiri kwamba chamko hizo mpya humu nchini na kote duniani zitaathiri uchumi wa nchi hii. Chama hicho kimesema kuwa vikwazo kama vile kafyu vitaathiri biashara hasa katika sekta ya biashara ndogo na zile za kadri ambazo huenda zikalazimika kufungwa kutokana na changamoto za fedha.
What we're not seeing is the recovery will take longer. So our sweet spot as an economy when you're growing at 6, 6.1, 6.2%, and all engines are firing, all pistons are firing, that is not happening in my view in the first quarter, second quarter. The only gap I would say for our economy is the crisis, especially the pandemic for Corona, keeps, sometimes you hear new instances, new cases coming through.
Na wakulima huko Kiambogo katika kaunti ya Nakuru wananufaika pakubwa kutokana na mbegu za maharagwe zilizoimarishwa kutoka kwa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo nchini. Wakulima hao sasa wanaweza kuzalisha magunia 12 ya kilo 90 ya maharagwe kutoka kwa kipande cha ardhi cha ekari moja ikilinganishwa na magunia 7 awali. Aina hiyo ya maharagwe inayoleta mazao maridhawa pia ni maarufu miongoni mwa wateja, kwani inaweza kutayarishwa na kuliwa katika muda wa dakika 30. Maharagwe hayo yaliyo na kiwango cha juu cha madini ya chuma na zinc kwa sasa yanauzwa kwa shilingi 7,000 kwa kila gunia la kilo 90.
Nyota imekuwa maragwe tofauti na zile zingine, kwa sababu kwa kulima inakuwa haraka kuliko iko zingine. Tena kwa kupika pia inaiva haraka, ukiweka kwa moto haikai kama hizo zingine. Tena kwa tumbo ni mzuri sana, na tumbo haina gas.
Na hatimaye mashirika ya ndege ya humu nchini yanahimizwa yapunguze ada zao ili kuwawezesha Wakenya zaidi kusafiri kwa ndege na kuzuru maeneo mbalimbali ya kitalii kote nchini. Mkuu wa mauzo na matangazo katika shirika la ndege la Jambojet, Titus Obogi, amesema kuwa shirika hilo litaanza kulipisha nauli nafuu kuanzia Januari hadi Machi ili kuwavutia wasafiri zaidi katika juhudi za kutangaza usafiri wa ndege na kuufanya kuwa nafuu.